Shukuru na tena mtazamaji wangu wa Gospel Voice TV, nikikukaribisha katika ibada ya leo katika jina la Yesu. Ninaitwa Reverend Raphael Maina na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Niko na ujumbe ambao ningependa tuweze kunena pamoja na wewe usiku wa leo kama vile Bwana angependa. Na ujumbe huu ni swali ambalo tutakuwa tunalijibu ya ili maisha iweze kukukubali. Maisha iweze kukukubali, ni nini huwa inahitajika? Maisha iweze kukukubali, ni nini huwa inahitajika? Hiyo ndio nataka tujibu. Washa tuombe tuingie kwa neno. Mfalme wa amani, katika jina la Yesu, ni asante kwa ajili ya nafasi umenipatia nisimame mbele ya mjakazi wako. Na mimi niko na imani ya kwamba utanitumia tu kama shombo, na yale maneno nitakayoyaongea italeta utofauti katika maisha yake kwa utukufu wa jina lako. Nitumie tu kama shombo na ujitukuze kwa Yesu Bwana, tumeomba na kuamini. Ni vizuri tuseme hivi, maisha huwa inakataa watu. Kuna watu ambao unakuta ya kwamba akifuga mifugo kama ng'ombe, afuge kuku, afuge mbuzi na kondoo, mwisho utakuta ya kwamba hazikumletea faida. Zinajinyonga ama zinakosa kuzaa. Kuna mwingine ukikuta kwa shamba yake akilima shamba, unakuta ya kwamba hatazalisha. Chakula kitakachotoka kwa shamba lake kitatoka chakula ambacho mwishowe hakitampea faida. Maisha huwa inakataa mtu, maisha huwa inakataa watu. Unaenda kwa mji fulani ukifikiria kwamba utapanuka, at the end of the day unarudi nyumbani mikono hakuna kitu cha kuonyesha, na ilihali miaka umetumia miaka 3, 4, 5, lakini hakuna kitu umepata. Unakuta mtu amepata hata njia ya kwenda Amerika ama zile mataifa zingine ambao mtu akienda tunasema ya kwamba milango ya kwake imefunguka, lakini baada ya kipindi fulani unaona amekaa kule, kisha anarudi kwa taifa kama vile urudi hapa Kenya, na unakuta ya kwamba hakuna kitu kubwa ulifanya na hakuna kitu unaweza onyesha. Ni kusema ya kwamba maisha imekukataa. Hatari kubwa ni ya kwamba maisha inaweza kukataa mpaka ufikishe miaka uzeeke, miaka 60, miaka 70, na ujikute sasa inabidi utegemee watoto. Na si ati ni jela ulienda, ulikuwa tu humuhumu, lakini hauna kitu cha kuonyesha. Maisha ikikukataa, magonjwa hukuandama. Unakuta ya kwamba maishani mwako fedha mingi uliotafuta na ukapata na ukashika na mikono yako, fedha hizo ziliishia kwa magonjwa. Hiyo ni kusema ya kwamba maisha imekukataa. Maisha ikikukataa ni kusema ya kwamba utazaa watoto ambao hautafurahia. Mwishowe hao watoto hawatakusaidia, mwishowe hao watoto wanakuwa bure. Una ushungu katika maisha unapojikuta ya kwamba mtoto wako ni mlevi kiwango cha kwamba ni wewe unamnunulia nguo, na ni mtu ulipeleka shule na akasoma na akahitimu na ukafurahia, hata graduation uliita wazee na wamama wa kijiji na wakakupeleka, lakini mliopo ashania na mtoto wako hapo kwa graduation hakuna kitu anaweza kukusaidia. Ni kusema ya kwamba ulizana ukafanya kazi kubwa, lakini maisha huwa inakukataa, maisha imekukataa. Maisha kukataa ni kusema ya kwamba unafanya biashara, lakini ile biashara unayoifanya inakupatia tu chakula peke yake ya kukula, lakini hakuna kitu kingine zaidi ya hiyo. Na ukitizama mwenzako ambaye anafanya biashara kama hiyo, unakuta ya kwamba yeye vitu za kwake zinafanyika tofauti. Ni vizuri nikuelezea maneno haya ndio tuweze kujibu hili swali ya kwamba ili maisha ikukubali na mtu aweze kuinuka ni nini huwa inahitajika. Na niseme hivi, kila mtu ambaye ako katika uso wa dunia anatafuta kufaulu katika maisha. Na kuna watu ambao unajua shuleni walikuwa werevu, na pia ukiwaangalia katika maisha, kado na hekima, kado na marks walizopata shuleni, kado na kuhitimu ambao walihitimu, unakuta ya kwamba huyo mtu mwerevu maisha imemkataa, haikumpatia wepesi ati kwa sababu alihitimu. Na unakuta mwingine ambao shuleni hakupita mitihani yake kabisa, hata ni kung'ang'ana, hata mwingine ni dropout, alifika mahali akaasha shule, ni dropout, hakumaliza. Na reality ni hii, ya kwamba huyo mtu saa hii ameandika watu kwenye kazi zake ambazo anafanya. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba haiangalii sana. Ni kweli masomo ni muhimu na ni mzuri, lakini kunao wamesoma na hivyo hivyo kando na masomo yao maisha imekataa kuwapatia njia, maisha imekataa kuwapatia njia. Na unakuta pia kuna wengine ambao maisha inawapatia njia wakiwa wamezeeka. Si furaha kubwa ya kwamba wakati Mungu anakupatia nyumba, anakupatia maisha mazuri, unapatiwa na miaka 70. Maandiko inasema ya kwamba tunafaa tufurahie ujana wetu. Na pia unakuta ya kwamba kuna watu ambao ni wachungaji, mchungaji kama mimi, lakini ile ming'ang'ano niko nayo maishani mpaka ukiangalia njia zangu tu unasema ni kweli huyu mtu ni mchungaji, lakini hata tukiangalia watoto wake tunaona kuna kitu haiko sawa. Tukiangalia familia yake tunaona kuna kitu haiko sawa. Tukimwangalia yeye mwenyewe tunaona ya kwamba amenyauka, kuna kitu hakimfanyikii sawa. Kwani ni nini huwa inahitajika katika maisha? Ni vizuri tuelezane ya kwamba maisha ili iweze kukaa vizuri ya mwanadamu, you must combine two things. Number one, ucombine the element of humanity na ucombine the element of God ama godly. Hii ni kusema ya kwamba lazima kama maisha yako itakaa vizuri, ujue kuweka mahusiano mazuri na wanadamu na pia uweze kuweka mahusiano mazuri na watu. Changamoto kubwa ni ya kwamba watu wengi hawajui kuweka mahusiano na watu, na pia watu hawajui kuweka mahusiano na Mungu. Unakuta mtu amesaidiwa na Mungu ameinuka, lakini baada ya kuinuka kidogo tu anatoka kwa wema wa Bwana mpaka anahisi ya kwamba hahitaji Mungu tena, na ilhali ni mkono wa Mungu ulihusika ili aweze kuinuka. Reality ni hii, mtu huyo mwishowe hatima yake haitakuwa sawa. Kuna vitu unaangalia katika maisha, unajua huyu hatima yake haitakuwa sawa, huyu hatima yake haitakuwa sawa, na hiyo ni makosa. Nao niweza kuelezea kutokana na ubinadamu kwanza. Ubinadamu ni huu. Ni kusema ya kwamba ni lazima ujifunze kufanya kazi kwa ustadi. Ujifunze kufanya kazi na kazi yako ikue excellent. Ujifunze kufanya kazi ambayo kazi yako itapendeza. Maandiko inasema Proverbs 22 and verse 29 inasema, je, unamwona mtu stadi katika kazi yake atahudumu mbele ya wafalme? Unaona mtu stadi katika kazi yake atahudumu mbele ya wafalme. Mtu stadi ni mtu ambaye ako na umakinifu wa kufanya kazi na kuifanya kazi ambayo inapendeza na inaonekana. Maandiko inasema ya kwamba Danieli akiwa Babylon hawangemkataa, maana utenda kazi wa Danieli ulikuwa unapendeza kila mmoja. Danieli akiwa Babylon, utenda kazi wake ulikuwa unapendeza hata wafalme. Na Biblia inasema siku moja wakapanga watu ambao walikuwa na chuki na Danieli kumuingilia kimaisha, na maandiko imeandika vizuri ya kwamba wakatafuta mbinu yote katika makosa kwenye utendakazi wake, wakaona ya kwamba Danieli hana makosa, na wakasema huyu mtu tukimngojea akosee kwenye utendakazi wake hatafanya. The Bible says ya kwamba Danieli alikuwa excellent in spirit, ya kwamba kuna roho Mungu huwa anapeana inaitwa excellent spirit, na ukiipata kila chochote utakachokifanya kitapendeza. Ndio hapa Biblia inasema unamwona mtu stadi, unamwona mtu excellent. Na kwa hivyo ni vizuri mwenye kufanya kazi ajue kufanya kazi ambayo inatokezea stadi. Ukiangalia tuseme katika ulimwengu wa ujenzi, katika hali ya kujenga manyumba na mambo kama hayo, unakuta ya kwamba kuna fundi mmoja ambaye ni excellent kwenye kujenga nyumba. Kwa mfano mahali nimezaliwa kule kwetu kijijini, kuna fundi anasifika sana kiwango cha kwamba watu wanapotaka kujengewa na ako busy throughout, anakuambia ninafanya kazi kwa boma ya mtu fulani na mimi naona hii kazi itanichukua mwezi mmoja, kwa hivyo kama ni lazima nikujengee itabidi ugoje hiyo kazi yako igojee mwezi mwingine mmoja. Na unasikia mtu akisema mimi nitagoja hata kama ni mwezi mmoja, nitagoja mpaka umalize ukuje kwangu. Na huku anafanya kazi bado anajiharakisha amalize, maana kuna ingine ameambiwa anagojea ya kwamba akimaliza huku hata bidi atafute kazi, anaenda kwa kwingine kwa sababu anagojewa. Ni nini inafanyika katika maisha yake? Ni kwa sababu naye akifanya kazi Anafanya kazi excellent. Wewe ambaye unafanya kazi ya ufundi siku ya leo, ni tabia ya mafundi ya kwamba kazi inapokaribia kuisha unategesha kazi ambayo ulikuwa umalize na siku 2, unaitegesha unaifanya na 7 days. Hiyo roho ikikuingia, roho ya aina hiyo, uhalisia wa mambo ni ya kwamba utakataliwa na watu. Watu watafika mwisho waseme kuna kitu ambayo haiko sawa. Na watu wakianza kukuongea ubaya wako ya kwamba kazi yako haipendezi, reality ni ya kwamba utakosa kazi. Ni nini? Kwa hivyo mtu ambaye atainuka kimaisha, nini huwa inahitajika? You need to be excellent. Unapofanya kazi, utenda kazi wako unatakikana ufanye kazi kiwango cha kwamba mwenye kuja kuiangalia kazi yake italingana na value ya pesa ambayo anakulipa. Ni makosa makubwa sana ukuwe wewe ni fundi unafanya kazi ambayo haieleweki. Wewe ni fundi ati ya kwamba material ya mwenyewe ikibaki, ulifanya kazi, kazi inatokezea vizuri, material ya mwenyewe ikibaki na amekudhamini na akakuachia ile kazi yake, hiyo material unaichukua unaenda nayo kwako. Let me tell you, you will not be excellent. Utakataliwa mwishowe. Utakataliwa kwa sababu gani? Umeigiza misingi ya haramu. Misingi ya haramu haipatiage. Okay, kwa saa hii kwako itaonekana kama ni faida, lakini mwishowe haitakupea faida. Faida ni kusema ya kwamba you need to be excellent. Excellent ni kusema ya kwamba nilifanya kazi kwako na material ulizoninunulia zimebaki hizi. Hiyo ndio excellent. Excellent ni kusema ya kwamba ukifanya kazi ya mwenyewe akuulize, nataka unihesabie material ambazo zinahitajika ndio kazi hii iweze kufanyika, muhesabie material zile zinafaa. Kuna wakati nilitafuti anifanyie nyumba yangu kazi ya ceiling. Ni wakati huu ceiling hizi zinakaa plastic zilikuwa zimetokezea, na akaniandikia material na nikamwambia ni nyumba ni, akaja akapima nyumba, akapima akamaliza, akaniambia uende ununue material hizi na hizi na hizi na hizi na hizi. Na mimi nikanunua material na nikaja nikambwagia zote hapo, tukalipishana kazi. Hii kazi ni ya pesa ngapi? Akaniambia utanipa pesa fulani. Nikamwambia sawa, deposit ndio hii, ukimaliza na kupatia hiyo balance nyingine iliyobaki. Na uhalisia wa mambo ni ya kwamba alipomaliza kutengeneza nyumba, kuweka ceiling, ile material ilibaki chini, hata hakufikisha nusu, yani ilibaki more than half, meaning aliniandikia material zaidi ya ile inahitajika. Alitumia just a quarter kuweka nyumba yote ceiling, material 3/4 ikabaki chini. Na hiyo material ilibidi niongee na maneighbor, nikawauzia kwa bei fulani ambayo ni kidogo ndio waweze kubali kuichukua, maana pia rangi ile mimi nimechagua sio ile rangi itafurahisha neighbor, na wakaishukua, lakini ilijenga nyumba zingine za maneighbor wawili, material ile ilikuwa imebaki chini. Ni kusema ya kwamba fundi ambaye nilikuwa nimetafuta hayuko steady, hayuko excellent. Ukiwa excellent utafanya kazi ambayo itapendeza na kazi ambayo haitaumiza hata yule mwenye unafanyia. Unafanya kazi ya hoteli, dunia inabadilika sana. Ni vizuri uweze kujua chakula zile zitapikwa zinatoshana namna gani na chakula kitakaa namna gani, na of course upike chakula kitamu. Unapopika chapati, hakikisha hiyo chapati iko round, itapendeza wenye kuikula. Unapopika pilau, weka pilau ambayo inakaa mambo ya ile pilau ya zamani ya kufanya kitunguu kiugue. Hiyo mambo imepitwa na wakati. Dunia inatembea mwendo kasi, na mtu yoyote, uwe umeokoka na uwe haujaokoka, ni lazima uelewe kufanya vitu excellent. Unafanya kazi ya kutengenezea watu vitanda na viti, tafadhali, mashini zimekuja za kupiga vitanda rada vizuri na kufanya kazi ambayo inapendeza. Fundi, wewe unafanya kazi ya ufundi wa nguo. Mafundi wa nguo waliacha kuweka nguo viraka kitambo, na wewe ulisoma kuweka kiraka. Please adjust ukitaka kufaulu katika maisha. Ukitaka maisha ikukubali, nimesema ni combination ya vitu viwili. Number one, kuna sehemu ya Mungu na kuna sehemu yako wewe mwenyewe. Hata Mungu mwenyewe anapenda kazi ambayo iko excellent. Siku ile Mungu alikuwa anataka kujengewa hema ya makutano, aliambia Musa, nitakupatia wazee fulani na watu hawa nimewapatia roho, wanaelewa the excellence ya ile kitu inayohitajika kutengenezeka. Na kwa hivyo Mungu mwenyewe anapenda kazi excellent. Kanisani vile tutaweka setting ya ibada ikuwe excellent, ina attract Mungu setting peke yake, kwa sababu Mungu ni Mungu excellent. Kwa hivyo kufanya vitu Kwa karne hii na mambo ambayo inakaa kama haijapangwa, sio system ya Mungu. Mungu mwenyewe ni wa mipango. Hata maandiko inasema ya kwamba he is not the author of confusion. Kwa hivyo mwenye kufanya kazi pamoja na Mungu, mwenye kuinuliwa kwa maisha na Mungu ahusike, there must be an excellent spirit. Na ukiwa hauna hiyo roho ya excellent, please weza kujiombea mbele ya Mwenyezi Mungu. Kuna wakati nilikuwa ninajenga alafu nikahitaji fundi wa plasta, na wakapiga plasta ambao haikai vizuri. Fundi hajui kupiga plasta vizuri, lakini kuna mtu ambaye nilipata mwisho baadaye anajua kufanya kazi ambayo inafurahia. Kwa hivyo ukitaka kufaulu katika maisha na Mungu wako na anahusika na anatumiaga watu, you must be excellent. Mungu mwenyewe anapenda excellent, na ukifanya kazi excellent itapendeza Mungu na itapendeza wanadamu. Ni makosa makubwa sana tuseme wewe unafanya kazi ya saruni, unasoga watu saruni. Now about your excellence ndio uweze kujielewa. Wewe uko na saruni, unasonga kazi ya saruni. Yaani umemalizia kusoga mtu nywele, akitoka saruni yako, maybe kuna saruni nyingine iko hapo mbele, anaambiwa customer karibu. Sasa hiyo ni kusema ya kwamba ile kazi umefanya haikai vizuri. Unafanya kazi ya kinyozi. Mtu ametoka kwa kinyozi yako, amekaa kwako, umemtengeneza nywele masaa mawili ama lisali moja ama zile dakika atatengeneza nywele, akitoka the next door anaambiwa customer karibu. Ni kukwambia kwamba kazi ambayo umefanya haikuwa kazi ambayo inafurahia. Kufaulu katika maisha na Mungu pia anahusika, ni kuelewa kufanya kazi excellent. You train your hand to be excellent. You train your heart to be excellent. Unafanya kazi ya panel beating, ya kutengeneza magari ikipata ajali. Tengeneza gari kiwango cha kwamba hata mwenyewe hiyo gari akija atarecommend mtu mwingine, anamwambia ukitaka gari yako kutengenezwa vizuri uende kwa mtu fulani utatengenezwa vizuri. The reason as to why sisi wa Kristo tunakosa watu wa kuinua kazi zetu na biashara zetu na baadhi ya kazi ambazo tunafanya, ili hali tunaomba Mungu tukimwambia Baba nitumanie mtu on a daily basis niongezee customer. The problem is we don't have an excellent spirit ambayo ilikuwa ndani ya Danieli. Danieli hakuna mtu angemkataa. Alifanya kazi ambayo inapendeza. Excellent spirit ilikuwa na Daudi. Maandiko inasema angetumwa afanye kazi na mfalme Saul, alikuwa anafanya kazi ambayo inapendeza mpaka Waisraeli wakapendezwa na kazi yake. Excellent spirit ilikuwa na Samuel. Siku moja akaita wana wa Israeli akawaambia nielezeni, wakasema hatuna kitu, tuko na shaka na wewe, hatukushuku kwa anything, you are excellent the way you have led us. Hivyo ndivyo walimwambia, wakaambia Samuel ya kwamba the way you have led us you are excellent. Ninapoongea hivyo ni vizuri ujiangalie, kwani shida yangu huwa ni gani? Ni wapi huwa ninafanya makosa ili kazi ile ambayo ninafanya isikubalike na isipendeke? Number 2, niongee sehemu ya Mungu, ni sehemu ya kumdhamini Mungu kwenye ile kitu unachofanya. Psalms 37. Psalms 37 and verse 4. Psalms 37 verse 4. Biblia inasema jifurahishe katika Bwana naye atakupa haja za moyo wako. Delight in the Lord. Delight in the Lord. Ni kuhakikisha ya kwamba katika kila jambo unalolifanya lisije likaondoa nafasi ya Mungu katika maisha yako. Maisha inahitaji hizo vitu mbili. Number one, you need an excellent spirit ama excellent work. Number two, you need to involve God. Jambo lolote halihusishwi Mungu na Mungu hawezi ingilia. Ni kusema ya kwamba limehusisha shetani. Haliwezi zikawa limekaa tu hivyo. Kama Mungu hakuhusika, basi shetani amehusika. Na Biblia inasema ya kwamba ujifurahishe katika Bwana naye atakupa haja za moyo wako. Hebu tupatie the English verse of the same. Take delight in the Lord and he will give you the desires of your heart. Kama uko na Biblia ingine, tupatie Biblia ingine of the same verse. Tupatie Message Bible of the same verse. MSB Bible, if you have it. Message Bible. Biblia inasema hivi, hii ndio nilikuwa natafuta nao. Keep company with God. Get all in on the best. Keep company with God. Ni kusema ya kwamba katika maisha, kama maisha yako Itafaulu kwa urahisi. Ni lazima Mungu akuwe katikati ya kila kitu unafanya. Ni ndoa unahitaji isimame. Washa Mungu, keep company of God. Washa Mungu akuwe the third party wa hiyo ndoa, itasimama. Ni biashara umeweka na unahitaji isimame, weka Mungu akuwe katikati katika hiyo biashara, itasimama. Kuweka Mungu katikati ni kusema ya kwamba hiyo biashara haitauza vitu za magendo, maana vitu za magendo si Mungu amehusika. Hapana, vitu za magendo Mungu hahusiki. Kuweka Mungu katikati ni kusema ya kwamba chochote nitakachokifanya hapa ni lazima niangalie nafasi ya Mungu iko wapi. Ni nini hii unahitaji kufanya? Ni kazi unahitaji uajiriwe mahali. Weka Mungu katikati kwenye hiyo kazi. Tumefika kwenye kizazi ama kwenye maeneo whereby mtu anaweza fanya anything aweze kuajiriwa. Na kwa sababu wale wanaoajiri wote hawajaokoka, mbinu zile zinatumika katika ajira ni mbinu ambazo utakuta ya kwamba nafasi ya Mungu haiko. Mtu amekwambia ya kwamba kama unataka hii kazi lazima utoe 200,000 ama 300,000 ama 400,000, na kuna wengine watakwambia hata utoe 1 million. Nao ukishatoa 1 million, makosa itakapotokezea kwenye hiyo kazi, umwite Mungu, hataweza kuja kukusustain katika hiyo nafasi ya kazi kwa sababu makosa ilitokezea. Lakini ukweli ni huu, ukimhusisha Mungu katika kila kitu unachokifanya, lazima maisha yako utafaulu. Baadhi ya zile vitu unaona ya kwamba watu wamezifanya maishani na mwishowe unakuta ya kwamba zimekataa kufaulu, ni kwa sababu Mungu mwenyewe hakuhusishwa wakati hizo vitu zilikuwa zinaanzishwa. Na hii ni kusema ya kwamba ukipeleka mtoto shuleni, husisha Mungu kwenye hayo masomo. Usije ukahusisha Mungu unamwambia sasa Mungu, mtoto wangu ndio anafanya university, ako final year, ninaomba uingilie kati. Mungu anashindwa. Kitambo huyu mtoto azaliwe, katika hii safari yote amesoma miaka 10 na kitu, haukunihusisha, unakuja kunihusisha wakati unajua ni kumaliza na maliza, tafuta kazi. Mungu ako very open, na Mungu ana upendo mwingi mpendwa. Ni sisi tu hatujamhusisha. Katika kila eneo unahusisha Mungu katika maisha yako, eneo hilo unapataga amani, eneo hilo unapata kusimama, eneo hilo unapata ushindi, eneo hilo unapata kibali, eneo hiyo unapata ya kwamba mambo yote inatendeka kwa urahisi katika hiyo maeneo, kwa sababu ya kwamba Mungu amehusika katika hiyo sehemu. Na story tunaambiwa ya kwamba mtu mmoja alisema hata kama ni Mungu kweli hapa hii inasemekana anasaidia watu, hii kweli Mungu anaweza saidia mtu. Nataka uone ya kwamba mfalme alijaribu kusuluhisha njaa ilikuwa Samaria na ikashindikana, maandiko inasema hivyo. Lakini walipohusisha Mungu, Nabii Elisha alimwambia wakati kama huu kesho unga itakuwa inauzwa bei fulani. Hawakuamini. Kwa sababu gani? Imefika level ya kumhusisha Mungu. Kuna vitu unapigana nazo maishani, ukijaribu kutafuta suluhisho, na suluhisho iko ndani ya Bwana. Katika haya maisha ni kweli watu wanaweza kukusaidia. Katika haya maisha ni ukweli ya kwamba connection zinahitajika na utaweza kusaidiwa. Katika haya maisha ni kweli pia ya kwamba masomo ni muhimu na inasaidia, lakini hii yote na kuomba kwa jina la Yesu isitoe nafasi ya Mungu katika maisha yako, isitoe nafasi ya Mungu katika ndoa yako, isitoe nafasi ya Mungu katika kile kitu unachokifanya. Maisha ya Daudi alifaulu mara mingi sana. In fact, Biblia inasema Daudi alipigana vita 34 na hakuna vita Daudi alishindwa. Naye tizama, vita yote Daudi aliingia, lazima uulize Mungu, unatakaje na hii vita? Niende nikapigane ama niache? Na vita ambayo hakuuliza Mungu akapigane ni vita ya Sauli peke yake. Hakuuliza Mungu, niende nikapigane na Sauli, na Sauli anamtafuta ampige, lakini Daudi hakuengage war. In fact, ni kutoroka alitoroka. Kuhusisha Mungu ni kusema ya kwamba kuna sehemu unatakikana utoroke, usipigane kwa sababu unajua Mungu anatakaga namna gani, na kuna sehemu inahitajika usimame na useme hapa mimi nitapigana. Na ukweli ni huu, wale wote wameweka Mungu mbele katika maisha awapiganie, maisha yao inakuwaga na ushindi. Hata wakati unaonekana kwamba huyo mtu amefika mwisho, kwa Mungu hakunaga mwisho. Mungu ndiye peke yake hana mwisho. Na kwa hivyo wale wanatembea na Mungu na wanahusisha Mungu katika haya maisha, unakuta ya kwamba maisha yao haina mwisho. Jambo la mwisho ningependa kukwambia kwamba ni ukuwe mtu ambaye sio mvivu.
Biblia inasema Mungu hapendagi mtu mvivu. Na kwa hivyo kama unataka kufaulu katika haya maisha, usikuwe mtu mvivu. Mtu mvivu ni kusemaje? Ni mtu ambaye analala masaa mingi kwa siku. Kulala masaa mingi kwa siku itakuaffect katika njia moja ama njia nyingine. Kuna miaka ambayo unafaa ukibizana na mambo. Usije ukasema ya kwamba nitakibizana na mambo nikifikisha miaka 50. Hautakuwa na bio mingi kwa miaka 50, hautakuwa na bio mingi kwa miaka 60. Kibizana na mambo ambayo unahitajika ukibizana nayo mapema. Ukishafanya hivyo, maisha yako itakuwa ina wepesi. Ukikosa kukibizana na mambo, utakuta ya kwamba maisha itakaa katika ile njia ambayo haitastahili. Na kukibizana na mambo ni hii, ni kusema ya kwamba ukuwe mkali kwa vitu zingine. Hiyo ndio kukibizana na mambo. Kukibizana na mambo sio kwenda tu bio. Kuna vitu unahitajika ukuwe mkali. Na uelewe hivi, pesa inawekwa na mtu ambaye ni mkali. Haiwezekani ati ya kwamba ukikopesha watu hautawahi enda kuitisha pesa yako. Unasema wakiona wanilipe ni sawa, wakiona wakaenda hawatakulipa. Kukibizana na mambo ni kumwambia mtu ulinikopa pesa tarehe fulani na ukasema utanilipa, ndio nimekujia uweze kunilipa. Hiyo ni kukibizana na mambo. Lakini ukiashiria tu pesa yako itapotea hivyo. Nimesema nikuelezee hayo maneno matatu ambayo Mungu alikuwa amenituma siku ya leo tunene na wewe, na ukifanya hivyo maisha yako itakuwa na utofauti. Wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, ninaamini ya kwamba umenituma ninene na mtu ambaye maisha yake anakuuliza, na mimi sasa shida yangu ni gani? Nimemwelezea mambo matatu ambayo inahusika. Nikasema namba 1 akuhusishe kwenye mambo yake. Namba 2 nikasema ya kwamba akuwe steady ama excellent katika kutenda mambo, na namba 3 tumesema ya kwamba akuwe mtu wa kukibizana na mambo. Na niko na imani ya kwamba kunaye anayenisikiza siku ya leo na anasema mimi ni excellent na nimetafuta uso wa Bwana ila milango yangu haijafunguka. Ninamwambia Bwana umfungulie milango ya ushindi, aone wema na aone ushindi. Na kwa baraka yako Bwana umtendee wema, mpiganie vita na umuimarishe. Ninaomba pia kwa ajili ya hawa ambao wamesikiza ibada hii siku ya leo, na ninawaombea ushindi wa msalaba. Wewe unayepigania watu wako, you are the one who give the excellent spirit. Ulipatia Danieli na ukapatia Daudi, na watu wale wote wameandikwa kwa maandiko, na maisha yao ikawa tofauti na ya watu wengine. Ninaomba ya kwamba utawezesha mtazamaji jioni ya leo aweze kuwa wa baraka kwa kusikiliza, na aweze kuwa wa baraka kwa kufanya jambo ambalo linastahili, na maisha yake itakuwa tofauti kwa utukufu wako. We bless you for you have done it. In Jesus' name we pray. Amen. May God bless you. Ninaitwa Raphael na mimi ni mchungaji katika kanisa la Christian Foundation Fellowship, na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ningeomba uweze kusupport hii program. Utume your support kwa hii namba ya kanisa, ni account yetu ya 0, account yetu ya 222 118, 7238 hash, 7238 hash. Namba hiyo iko hapa on your screen, itakusaidia na tutabarikiwa pamoja. May God bless you. May God be with you. Bye bye.